Wanakusifu, wanyama wanakusifu, kwa maana wewe unastahili. Nasi tunajiunga pamoja na vyote vinavyokusifu kukutukuza na kukushangilia siku ya leo, kwa maana wewe unastahili. Sante kwa kutupa nafasi nyingine ya kuja mbele za uso wako kujifunza kutoka kwako. Mungu Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu, naomba unitumie kama chombo chako na kusudi lako likapata kutimia kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mnaweza kuketi. Nawakaribisha tena wote katika jina la Yesu katika semina yetu hii. Leo tumefika siku ya ngapi? Siku ya sita. Zimebaki siku mbili mbele yetu, na nawakaribisha kabisa ujisikie huko nyumbani mwa Bwana, na niwakaribisha wale wote ambao wanasikiliza online. Kuna watu wengi wanaosikiliza online katika nchi mbalimbali. Niliwaambia kwamba Mungu akinipa neema, wiki ijayo nitakuwa nchini Kenya kwa huduma kama hii, na mchungaji kiongozi wa usharika eneo ninalokwenda ameona anafuatilia semina hii, na kama ameomba akasema, naomba semina hiyo hiyo uje nayo huko Nairobi. Sasa itakuwa tofauti na hii, lakini watu wanafuatilia Marekani, watu wanafuatilia Kenya, watu wanafuatilia Tanzania na mahali pengine. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Maombi yangu kama nilivyosema jana, namuomba Mungu kwamba kituo hiki cha Arusha kiwe kama ni kituo ambacho kinapeleka ujumbe duniani kote. Amen. Jana tulijifunza sana habari ya udiakonia na tukaeleza juu ya huduma mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya. Roho Mtakatifu leo amenisukuma kufundisha habari ya karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Na lengo la kufundisha karama za Roho Mtakatifu ni kwamba yale mambo tuliyojifunza jana katika mambo ya udiakonia na yale tunayotakiwa kuyafanya ndani ya kanisa na katika jamii, hatuwezi peke yetu. Lazima tunahitaji nguvu ya Mungu. Na hapa tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na tunayo ahadi kamili ya Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi katika huduma zetu. Na niseme tu, hauko peke yako. Mara zote mtu anasema, sasa nitaanzia wapi? Sasa nitafanyaje? Sasa nitapata wapi fedha? Maswali yanakuwa mengi sana. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia hauko peke yako. Wanafunzi wa Yesu Kristo walipoandaliwa kwa miaka 3.5 na kwamba sasa waende kwenye huduma, Yesu aliwaambia bakini hapa hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza, mtakapovikwa nguvu zitokazo juu. Na walibaki pale Yerusalemu wamejifungia ndani watu wapatao 120 hivi. Na tunajua siku ile ya Pentekoste, tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, siku ile ya Pentekoste kukatokea jambo ambalo tutajifunza polepole. Sasa tunapojifunza habari ya karama za Roho Mtakatifu, wapendwa, nataka tutazame jambo moja na tunaenda polepole. Mungu anisaidie niende polepole. Natamani nifundishe kuliko kuhubiri. Tunapoongea habari ya karama za Roho Mtakatifu, neno karama limetokana na neno la Kiyunani iliyoandika Agano Jipya. Neno la Kiyunani iliyoandika Agano Jipya. Na neno lenyewe ni karisma. Karisma. Hiyo hivyo karisma, japo inaandikwa CHA badala ya KA. Karisma. Na neno karisma linaongea habari ya kitu ambacho tunapewa kwa neema kama zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo inaongea habari ya zawadi, kipawa ambacho tunapewa, lakini tunapewa kwa neema. Ndio hicho kitu kinaitwa karisma. Na Kiyunani neno karis tu yenyewe ina maana neema, neema. Kwa hiyo tunaposema karisma tunaunganisha maneno mawili yanayokaza kwamba hii zawadi tunapewa na Mungu. Na lengo la kupewa na Mungu hii zawadi ni ili tuweze kufanya mambo machache. Jambo la kwanza ni ili tuweze kumtumikia Mungu kwa karama ambayo tumepewa kwa neema na Mungu. Kwa lengo la kwanza ni ili tuweze kumtumikia Mungu.
Na tungeweza kuwa na maneno mengi sana tunaweza kufundisha kuhusu kumtumikia Mungu. Jambo la pili ni ili kutumia hizi karama tunazopewa kwa ajili ya kulijenga kanisa. Maana yake karama zetu zinatumika ndani ya kanisa. Tutaziangalia baadaye polepole. Kwa hiyo hatupewi karama ya uchoyo, tunapewa karama ya neema ili tuweze kulijenga kanisa. Tutaangalia tena kwa undani zaidi kadiri tunavyokwenda. Jambo la tatu, kwa nini tunapewa karama? Ili tuweze kushiriki. Na hapa nataka kutumia neno kushiriki, ili tuweze kushiriki katika kusudi la Mungu, katika mapenzi ya Mungu duniani, katika mission ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mission yake duniani, na hii mission ambayo Mungu anayo, anataka kutumia mikono yetu, na anataka kutumia sauti zetu, anataka kutumia miguu yetu. Kwa hiyo Mungu anataka akupe hizo karama ili uweze kushiriki katika kusudi la Mungu duniani. Jana tuliongea kutoka waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 na mstari wa 10, tulisoma na sina muda wa kurudia tena, lakini mkazo ulikuwa kila mmoja wetu amepewa karama, hakuna aliyenyimwa. Kila mmoja wetu amepewa karama. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusema mimi sina karama yoyote. Kila mmoja amepewa karama. Na jana tulitazama baadhi ya vitu, lakini leo tutapita kuangalia karama zilizoandikwa katika Biblia kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapoongea habari ya hizi karama, wapendwa, tunaongea habari ya kitu ambacho Mungu amekupa, lakini vile vile ambacho Mungu sio kwamba amekupa tu, Mungu anakitia nguvu, anatia nguvu hiyo karama yako, anakuwezesha katika hiyo karama yako, anakubidisha katika hiyo karama yako. Alafu huyu Mungu anatupa hizo karama kama anavyopenda yeye, tutaangalia baadaye, kama anavyopenda yeye mwenyewe. Kuna mmoja amepewa hii na mwingine amepewa hii na mwingine amepewa ile. Paulo alipokuwa anaeleza juu ya karama, anatoa mfano wa mwili unavyofanya kazi, kwamba mkono unafanya kazi yake, miguu inafanya kazi yake, macho yanafanya kazi yake, kila sehemu ya mwili inafanya kazi yake, lakini mwili mzima unafanya kazi. Sasa hakuna iliyo bora kuliko mkono, sio bora kuliko mguu, na mguu sio bora kuliko macho, na macho sio bora kuliko tumbo, lakini karama zote kwa pamoja zinafanya kazi kwa kusudi ambalo Mungu amekusudia. Kitu ambacho Biblia inakaza, jambo la kwanza, lazima tuzitumie hizo karama. Tunaweza kuwa na hizo karama halafu tusizitumie. Anasema tumia karama. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 na mstari wa 14 unasema habari ya usiache kutumia. Kwa hiyo tutaangalia karama, usiweke store na kuacha kuitumia. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 anasema tuichochee. Maana yake tuitumie mara kwa mara. Kuchochea sio kwamba unaenda degree nyingine ya degree nyingine. Ukishapewa karama, maana yake itumie mara kwa mara. Kuna watu ambao nakutana nao wanaambia, nakumbuka Douglas, zamani ulikuwa mwaka wa 60 na ngapi tena ule 60 na nilikuwa naimba mimi, sijui nilikuwa nakemea mapepo mimi, sijui nilikuwa nahubiri mimi. Anaongea habari ya historia kwamba alikuwa na karama ameitumia, sasa ameiweka store. Hapana, tunatakiwa kufanya mambo yote mawili, kuitumia na kuichochea katika jina la Yesu. Sasa nataka tupite kwa haraka kuangalia mahali ambapo Biblia inataja hizi karama. Sehemu ya kwanza ni Warumi mlango wa 12. Warumi mlango wa 12. Nitasoma kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8. Na twende tu polepole, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kwa kuwa tuna karama, karisma, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema, kwa kadri ya karisma, kadri ya karis mliopewa, ikiwa unabii. Ya kwanza anaosema hapa unabii, tangalia kama tutazifafanua baadaye. Kwa hiyo karama ya kwanza anayosema hapa unabii, anasema tutoe unabii kwa kadri ya imani. Mstari wa 7, ikiwa huduma, na neno huduma hapa ni ya diakonia, usisahau diakonia. Ikiwa diakonia, tuwemo katika diakonia yetu.
Mwenye kufundisha, mwalimu mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Mstari wa 8, mwenye kuonya. Ili neno Kiswahili kuonya inakuwa kama tunasema wewe wacha, koma, achia. Sio uzito wa neno hili. Kuonya ambayo imetumika katika Biblia ina maana mwenye kumtia mwingine moyo. Ni kumtia mtu moyo, sio kumuonya tu, lakini kumtia mtu moyo, kumuongoza katika njia iliyo sahihi. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu. Unajua tunaposoma hapo unaweza kufikiri sio karama za Roho Mtakatifu. Mwenye kukirimu maana yake yule mwenye ukarimu kwa wageni, wale wanaowekwa kuserve kwenye high table, wale wanaokaribisha wageni nyumbani kwao na kuwapa hata maji ya kunywa tu. Mwenye kukirimu lazima awe na moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa bidii, na mwenye kurehemu, kuwahurumia watu na kuwasaidia katika mambo mbalimbali kwa furaha. Paulo anajaribu kukaza mambo mengi yanayogusa maisha yetu ya siku kwa siku, ambayo tunatakiwa tutumie hizo karama kwa unyenyekevu. Tujue kwamba tumepewa, kama nilivyosoma, hizo karama tumepewa kwa neema tu, sio za kwetu. Hatukusomea hizo karama, hatukuzitafuta, hatukuzinunua. Na hapa anaposema karama za Roho Mtakatifu, maana yake ni kile kitu ambacho Mungu Roho Mtakatifu anakuwezesha, anakupa kukifanya. Ni tofauti na karama zetu ambazo tunazo, talanta zetu tulizonazo. Hizi unapewa na Mungu. Unajua kuna mahali pengine sisi watumishi, unaweza kuwa mchungaji, umesomea theolojia, umetoka chuo cha theolojia, unakuja unawekewa mkono kama mchungaji. Lakini inawezekana mchungaji anayewekewa mikono karama yake si uchungaji, amesomea theolojia. Naongea pamoja na mimi. Unakuta huyu mchungaji ni mwinjilisti, karama yake ndani ni uinjilisti, lakini ameitwa mchungaji. Kila akisimama anahubiri kama mwinjilisti, na unashangaa kwamba mbona huyu mchungaji hajui kuhubiri kama mchungaji? Kila saa anahubiri kama mwinjilisti. Mwinjilisti na mchungaji wanahubiri tofauti. Mwinjilisti anahubiri watu waokoke, mchungaji anawalea, anawafundisha, anaenda nao taratibu. Kwa hiyo unaweza kuwa na karama ambayo sio hicho kitu ulichosomea. Naelewa kitu tunachosema. Kuna mtu mwingine ambaye hajasomea chochote, lakini ana karama ya uinjilisti katikati ya usharika. Anaweza kuwa na karama ya kichungaji japo hajaenda chuo chochote cha kichungaji. Kwa hiyo karama ni kitu unachopewa na Roho Mtakatifu na anakiweka ndani yako. Anaongea habari ya, nirudie tena habari ya kutoa unabii. Unabii ni kile kitu ambacho Mungu anaongea na wewe, halafu wewe unakipeleka kwa watu wengine. Unabii, unamsikiliza Mungu anavyosema, kisha unakipeleka kwa watu kama Mungu alivyosema. Inawezekana unatoa unabii wa leo au unabii wa siku zitakazokuja, lakini ni kitu ulichokipata kutoka kwa Bwana. Je, nabii anaweza kuwa lazima awe anajitangaza huko kwenye magazeti kwamba mimi ni nabii? Hapana. Anaweza kuwa mama wa nyumbani tu, anaweza kuwa baba wa nyumbani tu, anaweza kuwa kijana tu. Mungu akamshushia ujumbe kwa ajili ya kanisa, ujumbe kwa ajili ya mji, ujumbe kwa ajili ya taifa, na tukaupokea kama unabii kutoka kwa Bwana. Alafu tunaongea habari ya diakonia ambayo niliongea sana jana. Tunaongea habari ya ualimu, mtu ambaye amepewa karama ya kufundisha, na kufundisha mara nyingine neno la Mungu, lakini ile neema ambayo Mungu anaweza kumpa mama kuwafundisha watoto wake, baba kufundisha watoto wake, mtu mmoja kufundisha wanakijiji walioko mahali pale. Mungu anamimina hiyo karama, jinsi ya kufafanua, jinsi ya kutafsiri neno la Mungu kwa watu wengine. Mungu anaweza kukupa hicho kitu. Na tuna walimu wengi ambao wanafundisha, ambao hawajapita kwenye vyuo vya Biblia wala vya theolojia, japo ni hatari, lakini bado watu wanapata mafunuo na uwezo kupitia Roho Mtakatifu katika kufundisha. Halafu kuna jambo la kuonya. Kama nilivyosema, neno kuonya Kiswahili tunajua tu ni kumkemea mtu, lakini kwa Kiingereza ni kumtia mtu moyo, ni kumwambia mtu ulivyovaa umependeza, lakini ungevaa gauni refu zaidi nafikiri ungependeza. Na si una lile la blue ulilokuwa umevaa siku ile linakupendeza kuliko hili. Na ni kumtia mtu moyo. Mtu anakwenda pasipo utaratibu kwenye kanisa, kuna mtu anaenda kumuona na sio kumkemea, wewe ni pepo agent kutoka kwa shetani. Hapana, anakwenda anamsaidia jinsi ya kuishi katika jamii, jinsi ya kula, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kujipaka sijui kitu gani, jinsi ya kuwa na kiasi katika kanisa. Kwa hiyo tunaposema habari ya kuonya, hatuna maana ya kukemea tu, tuna maana ya kumsaidia mtu na kumtia moyo katika maisha yake. Alafu kuna karama ya kutoa, na hizi ni nyingi anazoziongea hapa, ya kurehemu watu wengine. Unajua kanisani sio watu wote tuna vipawa vya kurehemu. Hapana, inawezekana ni mtu mmoja tu anacho kipawa, anaona jinsi ya kuwarehemu watu, jinsi ya kuwasaidia chakula, jinsi ya kuwasaidia nguo. Kurehemu inatokana na neno huruma, jinsi ya kuwasaidia kujenga nyumba, jinsi ya kuwasaidia kufika kazini. Kuna mtu ambaye anaona hicho kitu ambacho watu wengine hawakioni. Kwa hiyo kama Mungu amekupa hiyo karama ya kuhurumia watu, itumie. Usibaki ukilaumu mbona watu wengine hawafanyi, hawaoni hicho kitu, hawakisikii hicho kitu mioyoni mwao. Kwa hiyo kama una karama uliopewa ya kurehemu, tafadhali warehemu watu. Alafu kuna karama ya ambazo tunaweza kuzisoma, niache hizi kwa kirefu, tutazikuta tena huku mbele. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Nimesema tutaenda polepole na tutamaliza, kisha tutaombea mambo mengi hapa. Wakorinto wa pili, no, Wakorinto wa kwanza 12. Tasoma mstari wa 4 na kuendelea. Basi pana tofauti za karama, karisma, bali Roho ni yeye yule. Maana yake yule anayetoa karama A ndiye anayetoa karama B, yule anayetoa karama C ndiye anayetoa karama K. Karama zote zinatolewa na Roho yeye yule. Mstari wa 5, tena pana tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Anarudia haya maneno. Mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi. Na hapa angalia maneno anayoyarudia, kuna tofauti ya huduma, kuna tofauti ya kutenda kazi. Alafu anasema bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mstari wa 7 ni muhimu kusikiliza. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo karama zinatolewa, na lengo la Mungu kutoa karama kupitia Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kufaidiana, sio kwa ajili ya ubinafsi. Maanake karama zote zifanye kazi kama mwili unavyofanya kazi. Nafikiri mnaniona hapa ninavyofanya. Niko hapa mbele ninahubiri, na kinachotoa sauti ni mdomo wangu tu, lakini kichwa chote kinatingishika. Mkono hauhusiki na sauti yangu, lakini na mkono nao unatingishika. Mkono unahusikaje na sauti sijui, huko hapo unatingishika. Miguu nayo inatembea. Kila kitu kinafanya kazi. Moyo unafanya kazi, mapafu yanafanya kazi, tumbo linafanya kazi, macho yanafanya kazi, masikio yanafanya, mwili wote unafanya kazi, pamoja na kwamba kinachoongea ni mdomo. Kwa hiyo mwili wote unafanya kazi kwa kufaidiana. Na karama zinapotolewa, wapendwa, zote tulizozitaja ni kwa ajili ya kufaidiana. Kuna mahali pengine kiburi kinainuka. Mtu anapewa karama, anajiona yeye ndio bingwa, yeye ndio bosi, yeye ndio kila kitu. Hapana, karama zote lazima zifanye kazi kwa kufaidiana ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Ndio lengo la Mungu. Mstari wa 8 unasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa, sasa tunazitaja hizo karama, apewa neno la hekima. Neno la hekima, sio apewa hekima, hapana, anapewa neno la hekima. Maana yake ni ule ufunuo ambao mtu anaupata kutoka kwa Mungu kwa ajili ya jambo fulani.
Halafu anapewa hekima, anapewa ufunuo wa kujua jema na baya, na kisha anasema neno jema badala ya kusema neno baya. Inaweza ni katika mashauri ya kesi, inaweza katika mashauri ya maamuzi mbalimbali ya kufanya kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye familia. Na huyu mtu Mungu amempa hiyo neno la hekima ili amfunulie jambo la kuweza kusema. Kuna wale wanaitwa wazee wa baraza mahakamani, sijui kama nao wana roho ya hekima, lakini ndio picha hiyo kwamba kesi inaendelea, halafu mwishoni hakimu anauliza wazee wa baraza, mna neno la kusema? Mna hekima? Mna kitu chochote cha kusema kutusaidia? Kwa hiyo wapendwa, kuna watu wanakuwa na neno la hekima. Sasa huyu mwenye neno la hekima anaweza kutumiwa na adui vile vile, akaja na hekima za kidunia. Sasa ni vizuri tukawa na roho ya kupambanua, tutaongea baadaye, ili huyu anayesema neno la hekima awe amelisema kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu anasema mwingine neno la maarifa. Neno la maarifa ni ufunuo ambao Mungu anauweka ndani ya mtu. Halafu kwa ufunuo huo anaweza kuona mambo ya rohoni, anaweza kuona mambo yaliyofichwa nyuma ya pazia, anaweza kuona mambo ambayo huyu mtu hayasemi, lakini huyu anayaona ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu. Na mifano ni mingi. Kwa mfano, wakati Petro alipokutana na Anania na Safira, Anania ameleta sadaka yake kanisani katika kusanyiko, halafu wanasema Bwana asifiwe, tumeleta hii sadaka. Lakini Petro kwa neno la maarifa akafunuliwa kwamba huyu mtu hela aliyoleta ni nusu ya kitu alichouza, na sisi tulipatana alete zote. Na sasa anamwambia Anania, kwa nini unamruhusu shetani akuingie na kukupa huo uongo ulioleta hapa? Nataka nikwambie, hudanganyi ushirika, bali unadanganya Mungu mwenyewe. Neno la maarifa linakuja kukwambia kitu ambacho ulikifanya, kitu unachotaka kufanya, halafu Roho Mtakatifu anasema kweli katika hicho kitu. Tunahitaji watu wa namna hiyo katika kanisa leo. Kuna utapeli mwingi, kuna uongo mwingi, kuna udanganyifu mwingi, na tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie katika hilo. Alafu anasema mwingine imani. Sina haja kurudia hii, naongea zaidi yale maneno ambayo yatatusaidia katika ule tuliojifunza jana. Imani. Imani ni yule mtu anayemwamini Mungu na ahadi zake na neno lake, na hiyo hatuna haja ya mashaka katika utendaji, kwamba anamwamini Mungu katika utendaji. Mwingine karama za kuponya. Hii ni zile karama ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kuombea wagonjwa na kupona. Mungu ametoa hiyo neema kwa kila mmoja wetu. Anasema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona. Kila mmoja unaweza kuweka mkono juu ya mgonjwa na Mungu akamponya huyo mgonjwa. Lakini kuna mtu ambaye amepewa hiyo karama ya uponyaji, iko ndani yake. Yeye kitu ambacho Mungu anamtumia zaidi ni kuombea wagonjwa na wanapona, haijalishi ana ugonjwa gani. Na nina wahubiri wengi ambao wamekuwa na karama ya uponyaji. Hana karama ya neno, anahubiri dakika 10, anaombea wagonjwa masaa 2 na wagonjwa wanapona tu. Hiyo ndio karama yake. Wako ambao wanakwenda hospitalini, wako wanaokwenda kwenye mikutano ya Injili na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna watu wenye karama ya kuponya. Kama Mungu amekupa hiyo karama, umeombea mgonjwa mmoja akapona, usione aibu kuombea mwingine na kuombea mwingine na kuombea mwingine. Inawezekana Mungu amekupa hiyo karama katika jina la Yesu. Na ukiwa na hiyo karama usianze kanisa. Hakuna kanisa la kuombea wagonjwa. Kwa hiyo wewe itumie karama yako kushirikiana na karama nyingine katika kanisa lako kuendelea kufanya hiyo huduma ambayo Mungu amekupa. Mwingine, matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza ni ile mtu ambaye amepewa karama ya kufanya vitu ambavyo ni against nature. Yaani anafanya vitu ambavyo hata dunia haiwezi kufanya. Akina Elisha walifanya mambo kama hayo. Shoka limetumbukia kwenye maji, tunajua mambo kama hayo. Alafu anarusha kijiti kwenye shoka lililotumbukia kwenye maji, alafu shoka linainuka against gravity, linainuka. Linainukaje kwa kijiti kilichoko juu? Hatuelewi. Yule mama alikuwa hana chochote huko nyumbani kwake, watoto wake wanataka kuuzwa, kulikuwa na deni la mume wake nabii.
Alafu Elisha anasema kachukue, una nini nyumbani? Akasema na kachupa kadogo tu hapa. Kana nini? Kanasema kana mafuta, kama tunavyotembea na vile vya anointing oil. Anasema nenda kakusanye madebe yote, madramu yote, container zote huko mjini, huko kijijini kwako, ziweke hapo. Alafu chukua ile chupa yako, miminia tu. Kwa hiyo anamimina drum linajaa, anamimina karai linajaa, anamimina madebe yanajaa. Kale kadogo tu hivi. Madramu yote alipojaa, akamwambia basi nenda kauze, lipa deni, na hiyo nyingine utakula huko nyumbani kwako na watoto wako. Kumbuka ule mfano wa sio mfano, habari kamili ya unga kidogo ambayo yule mjane alikuwa amebakiza na mafuta kidogo, akamwambia hiyo hiyo inatutosha kula miaka 3.5. Mnakumbuka hayo mambo eh? Hiyo ndio tunasema matendo ya miujiza. Alafu anasema mwingine unabii, tumekwisha sema habari ya unabii. Mwingine kupambanua roho. Kupambanua roho, discernment. Wapendwa, hii tunahitaji mno katika kanisa. Mtu ambaye Mungu amekupa kupambanua roho inasaidia sana. Kujua kwamba huyu ni shetani au huyu ni Mungu. Kujua kwamba huyu mtu aliyesema tusimkaribishe mhubiri kipindi hiki, hii si roho ya Mungu. Inawezekana hana mapepo huyu mtu. Lakini tunasema tumkaribishe mhubiri aje kuhubiri hapa, halafu kila saa anajitetea. Nafikiri tufanye Januari. Januari ikifika anasema nafikiri tufanye mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ukifika sasa nafikiri tufanye mwezi wa 9. Ni huyo huyo tu anasema. Mwenye roho, mwenye kupambanua roho anaweza kujua hapa tuna roho anayetudanganya. Kwa hiyo tusiendelee kusikiliza roho wa namna hiyo. Na mambo mengi yanayohusiana na kupambanua roho. Kama una nafasi tunaweza kuongea sisi wenyewe, muda ni mfupi, hatuwezi kuyasema haya yote. Alafu kuna mwenye aina za lugha, kunena kwa lugha. Hii mambo na kunena kwa lugha ni jambo ambalo limekuwa likigusa watu wengi, na mara nyingine tumewaachia watu wengine. Sasa hii kipawa cha kunena kwa lugha sio cha dini yetu, labda ni cha dini ile. Na watu wa dini ile wakashika kunena kwa lugha, wakasema wewe wa dini nyingine huwezi kunena, na ukitaka kunena njoo huku kwetu. Yaani tumegawanya hivyo vipawa mpaka tunavijengea boxi, tunavimonopolize, tunavifanya ni vya kwetu. Karama hizi zote ni za kwetu wapendwa. Kuna wengine katika kanisa watanena kwa lugha. Na kunena kwa lugha, alisema Paulo kwa Wakorintho wa kwanza 13, kuna wanaonena kwa lugha za wanadamu, kuna wanaonena kwa lugha za malaika. Lakini maana yake huyu mnenaji ananena lugha ambayo hata yeye mwenyewe hajawahi kujisomea, haijui. Lakini Mungu anamtumia ili azungumze hiyo lugha kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa mtu mwingine. Wakati wa kanisa la kwanza ndivyo Mungu alivyofanya. Wale 120 walijazwa Roho Mtakatifu, wakatoka nje, kila mmoja akaanza kusema kwa lugha za makabila mengine karibu 16. Kila mmoja anasikia kwa lugha yake. Watu walitania wakasema inawezekana watu wamelewa kwa mvinyo, lakini Mungu anaweza kukupa lugha ya namna hiyo. Na nina mifano mingi ya watu waliotumiwa na lugha kuzungumza katika mikutano mikubwa na kufikisha ujumbe kwa mtu fulani au kwa watu fulani. Lakini vile vile kunena kwa lugha inaweza kuwa na sehemu ya pili, kumsaidia huyu mtu yeye mwenyewe kuwasiliana na Mungu. Yeye mwenyewe tu anawasiliana na Mungu. Hiyo sio udiakonia. Wewe unawasiliana na Mungu. Na mara nyingine Paulo anasema kama unawasiliana na Mungu na uko kanisani, tafadhali huna haja kupiga kelele, huna haja kuongea kwa sauti, ongea kimya kimya na Mungu wako. Lakini kama kuna ujumbe ambao Mungu anataka kuleta kwenye kanisa na ndivyo unavyosikia na uleta kwa kunena kwa lugha, basi useme, na ikiwezekana wawili au watatu, lakini pawepo na kitu kinachoendelea hapa, mtafsiri. Kuna mtafsiri wa lugha. Kwa hiyo mtu akinena kwamba ni ujumbe kwenye kanisa, kuna mtafsiri yuko hapo, anasema alichosema ni hiki, alichosema ni hiki. Kama hakuna mtafsiri, nyamaza kimya. Huo ni mambo ya kunena kwa lugha, haiko katika udiakonia wetu wa kwenda kuhudumia kule. Alafu anasema mstari wa 28 pale chini, Mungu ameweka wengine katika kanisa. Anarudia, kwanza mitume, pili manabii, tumeshasema, tatu walimu, kisha miujiza, tumeshasema, karama za kuponya, na ya kuponya sio moja, alafu masaidiano na maongozi. Hapa anaongea habari ya vitu viwili kwa Kiingereza, administration and leadership, maongozi na masaidiano. Na Anasema na pale mwishoni anasema aina za lugha. Mstari wa 29 anauliza swali, je, wote ni mitume? Hapana. Wote ni manabii? Hapana. Wote ni walimu? Hapana. Wote wanatenda miujiza? Hapana. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Hapana. Wote wanena kwa lugha? Hapana. Mahali pengine watu wasema ndio wote wananena kwa lugha. Hapana, sio wote wananena kwa lugha. Wote wafasiri? Hapana. Kwa hiyo kuna anayenena kwa lugha na kuna anayefasiri. Bwana asifiwe. Hizo ni karama ambazo tunaziona katika hivyo vitabu viwili. Niende kitabu cha tatu, Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11. Waefeso 4:11 unasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hizi karama zilizotajwa hapa tano, wapendwa, ni karama ambazo tunaziita karama za kiofisi. Karama za kiofisi. Manake huyu mtu aliyeitwa, hiyo karama yake ni ya kiofisi kuliko zile tulizozisoma kule katika kitabu cha Warumi na tulizozisoma tangu mwanzoni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12. Huyu mtume ni yule mtu ambaye Mungu amemuita kwa ajili ya kuanzisha makanisa, kwa ajili ya kuanzisha huduma na mara nyingine kulea hizo huduma. Kwa maneno mengine, mtume ni misionari, sio mtu anayekaa mahali pamoja. Wale waliokuja kama wamisionari katika nchi yetu walipita katika maeneo, sio kutoka Kenya, Tanzania, Uganda, wapi mpaka Afrika Kusini. Ndio maana ya misionari. Kwa hiyo mtume ni yule aliyetumwa, ana ujumbe anaupeleka, anajenga makanisa. Paulo ni mtu mzuri katika hilo, alijenga makanisa, akaweka wachungaji kama wakina Tito, akawaweka wakina Timoteo, yeye akaendelea na kazi. Na mara nyingine alituma wajumbe hata kule ambako hajafika, kwa sababu ndio ilikuwa kazi yake. Leo tuna mitume ambao wako kama wachungaji, viongozi wa makanisa. Ameanza kanisa lake na watu 20, anajiita mtume, anakaa hapo hapo, anasema mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni haendi popote. Sio hiki kitu Biblia inaongea hapa. Mtume ni yule anayetoka eneo kwenda eneo jingine, na kazi yake ni kupanda makanisa, kupanda huduma, na mwishoni anakuja kuzifuatilia zinaendeleaje, anaziandikia waraka kama Paulo alivyoandika nyaraka 13 kwa makanisa na kwa watu binafsi ambao walifanya naye huduma. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kuwa mtume, basi fanya kazi ya utume. Ya pili, manabii. Hii ni nabii ambaye ni ofisi vile vile, ya kwamba huyu mtu Mungu anamtumia kwa ajili ya kutoa unabii. Sasa mtu anayetoa unabii hajengi kanisa. Mtu anayetoa unabii hawi na kusanyiko, kwa maana Mungu anakupa unabii saa anayotaka kukupa unabii. Sio kwamba anakupa unabii kila siku. Mimi na vipindi vya redio vingi katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi. Kuna watu wananipigia simu, anambia Bwana asifiwe, nimechukua namba yako kwenye kipindi cha redio, naomba unitabirie, naomba unitabirie. Mimi sina kazi ya kutabiria watu. Kwa hiyo unanipigia tu simu nianze kukwambia mke wako atakuwa hivi, mke wako atakuwa hivi, mume wako atakuwa hivi. Hapana, hiyo sio kazi yangu, sina hiyo karama. Na nabii kazi yake sio hiyo, kupigiwa simu na watu kwamba nitabirie. Hapana, Mungu anakupa ufunuo kwa wakati wake, kwa kusudi lake, ambao anataka upeleke mahali fulani kwa wakati fulani. Bwana asifiwe. Ndio maana tuna manabii wa Agano la Kale. Hakuwa anatabiri tu Isaya, hakuwa anatabiri kila saa. Yeremia hakuwa anatabiri kila saa. Na manabii wote wa Agano la Kale hakuwa anatembea kwa barabarani akitabiri kila saa. Lakini alikaa, Mungu anapompa ufunuo anaupeleka anapohitajika. Kama ni kwa mfalme anapeleka, kama ni kwa watu wengine anapeleka unabii. Kwa Kwa hiyo kuna mtu ambaye amepewa karama ya kuisikia sauti ya Mungu, kuitafsiri sauti ya Mungu na kuipeleka kwa mtu kwa wakati. Bwana asifiwe. Karama nyingine ni karama ya uinjilisti kama ofisi. Mimi nina karama ya uinjilisti pamoja na karama nyingine. Mwinjilisti ni yule kama bulldozer anayechimba barabara. Yeye kazi yake ni kutoa magogo na mawe na mavitu yote huko barabarani, alafu baadaye kunakuja mchungaji anaweka lami vizuri, analainisha barabara inakuwa nzuri. Kazi ya mwinjilisti ni kung'oa visiki. Wainjilisti ni wale watu ambao hawaogopi macho ya watu, wanahubiri dhambi. Na anahubiri kanisani, anasema wengine mmekaa hapa ni wazinzi, wengine ni wezi, wengine ni majambazi, tena wengine ni wazee wa kanisa, lakini wewe mwizi. Ni mwinjilisti tu anaweza kufanya hicho kitu. Mchungaji hawezi, hana hiyo karama, hajapewa. Sisi tukishang'oa hivyo namna hiyo, piga kelele, watu wanatubu, wanalalamika, halafu baadaye wanatengeneza maisha, wanakuja kwa mchungaji, sio mchungaji, lakini yule jamaa alinigonga, yani namshukuru Mungu sana. Yani sasa mchungaji anambia basi kaa vizuri, una bahasha ya ahadi? Anasema sina. Ambia basi chukua, mwandikieni bahasha ya ahadi huyo. Unaenda jumuiya? Anasema siendi. Basi mpeni. Kazi ya mchungaji ni kulea sasa, ni kulisha polepole, ni kuganga majeraha ya wainjilisti waliopita pita hapo. Alafu anambia ogopa tu, yule mwinjilisti hatutamuita tena, huu mwaka tutaona mtu mwingine wa kuita. Lakini ameshaokoka, ameshatoa maisha yake kwa Yesu. Mnanielewa? Kwa hiyo kazi ya wainjilisti ni hiyo. Na wale wainjilisti mlioko hapa, mara nyingine tunakuwa wainjilisti kwa cheo. Umeenda tu Bible school, umerudi hapo unaitwa mwinjilisti, lakini ndani yako hakuna hicho kitu. Lakini kama Mungu amekupa hicho kitu, mama, baba, mwinjilisti unaitwa mwinjilisti yoyote, tumia hicho kitu kufika mahali na kuhubiri habari za Yesu. Nilihubiri mahali fulani, mahali ilikuwa ngumu kidogo. Halafu kila nikitaja dhambi, nataja dhambi za askari tu. Nikitaja dhambi, nataja dhambi za askari tu. Mchungaji alikasirika. Kumbe pale kwenye kanisa lake mkuu kama tunaita RPC. RPC ni mshirika wa ile kanisa. Sasa mimi naongea dhambi za wale watu tu. Nikitaka kuongea kingine nasikia hiyo hiyo tu. Nikamaliza. Tumeenda ofisini, mchungaji amemfika hapa. Anataka Douglas utubu. Yani ujumbe wako leo ulikuwa tofauti sana. Douglas, yani umeongea sana habari ya polisi tu na nini. Sasa tulipoanza kuongea hicho kitu, akaingia baba mmoja, simfahamu. Akaingia tu pale akamsalimia mchungaji, akakaa kwenye kiti akasema, mtumishi wa Mungu, ule ujumbe ulikuwa ni wa kwangu. Umenigusa sana. Kwa hiyo nimekuja hapa ofisini, naomba uniombee tu. Nataka kutubu na kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo ndo raha ya wainjilisti. Kwa hiyo nikamuongoza yule baba sala ya toba, nikamwombea, nikamaliza, akakaa. Alafu baadaye nikamuuliza, samahani, wewe ni nani? Akasema mimi ndio mkuu wa polisi wa mkoa huu. Sasa kile kitu ambacho mchungaji alitaka kukianza kikaishia pale pale, kwamba kumbe Mungu alikuwa na ujumbe na polisi na huyu mkuu wa polisi ili atengeneze. Kwa hiyo sio kwamba eti ni mhubiri anakosea. Ni mwinjilisti, lakini Mungu anamwambia sema, sema. Nasema jamani inatosha, ngoja niende tena kwa wachawi. Anasema hapo hapo sema. Alafu baadaye unaona mkuu wa polisi anampa Yesu Kristo maisha. Mnaelewa kitu tunachosema? Kwa hiyo kuna karama ambayo Mungu anaiweka kwa watu kama mwinjilisti. Alafu kuna karama ya wachungaji. Sasa mchungaji na mwinjilisti ni tofauti katika karama. Kazi ya mchungaji kwanza ni kulea. Kazi ya mchungaji ni kuchunga. Ndio maana anaitwa mchungaji. Pastor, kazi yake ni kuchunga. Kazi ya mchungaji ni kuganga waliojeruhiwa huko barabarani, kondoo waliojeruhiwa, ndio kazi yake. Kazi ya mchungaji ni kukusanya kondoo katika zizi moja. Kwa hiyo mchungaji ana kazi. Nilikuwa mkoa mmoja nikiwa na mama mmoja amekuja amevunjika mkono, alafu amekuja kwenye ushauri, na nilikuwa na mchungaji mmoja. Na huyu mama akaeleza jinsi ni mume wake amempiga, anasema atampiga kwa installments, kwa yale mvunja mguu kapona, sasa amemvunja mkono na amemwambia ukipona atavunja kitu kingine. Kwa hiyo mama anaongea, alafu nikaona kama mama ananipotezea muda. Nikamwambia mama, samahani, naona ulivunjwa mguu, umevunjwa mkono, nataka tu nikuulize umeokoka? Sasa kama hujaokoka shetani atakupiga tu na nini? Yule mchungaji akamwambia hapana, naomba tumsikilize. Nikasema tumsikilize nini? Kama hajaokoka shetani atampiga. Yule mchungaji anambia hapana, ngoja tumsikilize. Nikamwambia basi mchungaji endelea.
Mwinjilisti anauliza tu, sasa umeokoka? Kama hujaokoka utavunjwa na wewe mwingine, utapasuliwa kichwa. Okoka. Huyo ndio mwinjilisti. Mchungaji sasa tumsikilize polepole. Na mimi nikafunga mdomo nikanyamaza. Ndio mama. Mama anasema, kwa hiyo alikuja nyumbani. Mchungaji anasema, ehe, yani huko moyoni nasikia kama nataka kupasuka. Ehe. Alafu ikawaje akanipiga, oh pole mama. Na akanipiga tena. Mchungaji anachukua handkerchief anampa yule mama. Huku moyoni sio mchungaji unachelewesha, anatakiwa kuokoka. Mwinjilisti na mchungaji ngumu kidogo. Mnaelewa kitu tunachosema? Kwa hiyo mchungaji anaongea polepole. Mchungaji anakutia moyo. Mchungaji anachukua notes. Mchungaji anachukua namba yako ya simu. Mchungaji anakupa handkerchief ya kupangusa machozi. Mchungaji anamwambia parishweka, leta chai anywe. Hey, mwinjilisti hapana. Utapiga magoti utakiona cha moto. Utatubu mpaka kesho asubuhi hata kama una shida. Kwa hiyo ninachosema hizi zote ni karama. Kuna mmoja ana ofisi ya uinjilisti na mwingine ana ofisi ya uchungaji. Mnanielewa? Halafu kuna mwalimu. Mwalimu ambaye anafundisha polepole. Mmenielewa? Mathayo mlango wa 6. Mmeshaandika? Nauliza tena, mmeandika? Nimesema Mathayo mlango wa 6. Mmeandika? Mama pale umeandika? Naona huna kalamu. Jamani, kuna mtu mwenye kalamu anisaidie kumwaziba yule. Huyo ndio mwalimu. Mimi siwezi kuvumilia hicho kitu. Naona kama anatupotezea muda. Nenda haraka. Sasa zinakwenda, acha kugawa kalamu kanisani. Lakini mwalimu haendi haraka. Anafundisha maarifa, anafundisha ufunuo, anafundisha kile kitu ambacho Mungu amempa kukiweka. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hata mimi hapa nafundisha kama mwalimu, lakini natamani niende haraka. Najua naenda haraka kwa sababu ualimu uko ndani yangu, lakini kuna jambo ninalotaka nimalize siku ya leo. Nataka kuambia wapendwa, hizi karama Mungu amezitoa kwetu ili ziweze kutusaidia kutumika nazo. Sasa nataka turudie tena waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4, nitasoma mstari wa 10 na wa 11. Unasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, kila mmoja itumieni. Kwa hiyo kuna karama ambazo tumepewa, kila mmoja aitumie kuhudumiana. Karama tunazopewa sio za kificho, sio za siri, sio za ubinafsi, ni karama za kuhudumiana. Kumbuka neno hili limesema tena katika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7. Anasema kama mawakili wema. Mawakili. Wakili ni nani? Wakili ni yule ambaye amekabidhiwa kitu ambacho sio cha kwake. Umekabidhiwa kitu ambacho sio cha kwako, lakini lengo la kupewa hicho kitu ni ili ukitumie kuwahudumia watu wengine. Kama ni chakula, unapewa chakula kugawia watu wengine. Na sifa ya wakili ni mambo mawili: uaminifu na kufanya mambo on time, kufanya mambo kwa wakati. Kwa hiyo kama ni chakula umepewa, unakuwa mwaminifu kukitunza, usikiharibu, lakini wape watu chakula kwa wakati, usiwapunje. Kama ni wakati wa njaa, wape wakati wa njaa, usiwape wakati wa shibe. Kwa hiyo tumepewa karama, sio ya kwako. Lengo la hiyo karama uitumie kwa watu wengine. Kuna watu ambao wanatumia karama zao za kama biashara. Mimi nimefanya huduma mahali, unafanya huduma popote tu, hata kama ni Arusha, unafanya huduma kama hapa, halafu mimi ninalipwa shilingi ngapi sijui ngapi, labda tuseme kwa haraka 500,000, 1,000,000. Nasema Douglas atalipwa shilingi 1,000,000 kwa sababu ya huduma aliyoifanya hapa. Anahubiri, anafundisha siku zote kwa masaa kadhaa. Halafu kuna mwingine amepewa karama uimbaji. Anaimba tu, ana gitaa lake hapo, anaimba, anaitwa kuja kuhubiri, anasema siwezi kuja mpaka mniwekee 5,000,000 kwenye akaunti. Hamjasikia hicho kitu? Yaani anakuja kuimba pambio tu au kuja kuabudu, mwimbaji anasema mimi ni wa bei mbaya, tena mnikatie tiketi ya ndege nije, na nataka nione picha ya hoteli yangu kwanza, siwezi kuja hivi hivi. Maana yake huyu anauza karama yake, haitumii kwa kufaidiana na watu wengine, anaitumia kwa ubinafsi wake. Kuna wahubiri ambao nimekuwa nao ambao anataka kutuma wajumbe kwanza kuja kuona mahali atakapolala na mambo kama hayo. Anakuja na watu wapishi wake na mambo makubwa tu. Sasa huyu hakuja kwa nia ya kufaidiana na watu, anawafilisi watu, anawakwaza watu, anawachosha watu. Kwa hiyo tunapopewa ile karama, wapendwa, ni kwa ajili ya kuhudumiana sisi. Kumbuka tumepewa kama mawakili, na wakili unaitumia kwa watu wengine. Tuko pamoja?
Kwa hiyo usiwatese watu kwa hiyo karama yako. Usiwatese watu kwa sababu eti mimi ni mtu fulani, kwa hiyo nataka first class priority hapa nitunzwe kama first class, hao wengine wakae huko chini. Hapana. Mungu atuponye kwa hilo jambo katika jina la Yesu. Najua nimepambana na hicho kitu kwenye moyo wangu na maisha yangu na nimekiweza. Nimekiweza. Nakumbuka hii nitawapa kama mfano tu, mtacheka kidogo. Nilikaribishwa mahali fulani kuhubiri nchini Tanzania. Nikiwa hivi nimeshahubiri duniani kote na nikaitwa nikaenda kuhubiri. Nilipofika nikalazwa kwenye nyumba ya mtu ambayo haijaisha. Nyumba ya mtu ambayo haijaisha. Kwa hiyo nikawekewa godoro chini pale sebuleni. Nikalala pale chini. Ilikuwa ngumu, kulikuwa na mbu wengi sana. Na kwa sababu hiyo sikuwa na neti. Kwa hiyo ikabidi nikaazime neti kwa watu mimi mwenyewe, nikaenda kuazima neti kwa watu, nikaipata, hakuna mahali pa kutundika. Kwa hiyo nikachukua stuli 4 nikaziweka kule na kule, alafu nikaingia chini ya stuli, nikaingia huko nikalala. Choo ilikuwa hapo nje na ilikuwa imewekwa kama fito na hivi, lakini ukikaa hapo unaweza kuona kule mbali. Choo na bafu ni hapo hapo. Na choo ilikuwa ya miti, ilikuwa ya miti. Kwa hiyo nilikuwa nawekewa maji kuoga mchana. Sasa usiku hakuna umeme, utaogaje? Kwa hiyo nilikuwa naoga mchana. Na wamama wanaokota mchele hapo nje. Wanaokota mchele na mimi natakiwa nioge pale. Mara 4 niliangusha sabuni chooni. Kwa hiyo naanguka inatumbukia chooni na ndio inangojwa kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo imetumbukia. Kwa hiyo unaoga bila sabuni na unakuja kutoa ripoti kwamba imetumbukia kule kwenye choo. Kwa hiyo mkutano wa namna hiyo, unapata picha. Nataka tupate picha. Baada ya kutoka kwenye mkutano, nilikwenda kwenye mkutano mwingine. Hii naweza nikwambia sasa ni wapi. Nilienda kwenye mkutano mwingine Mwanza. Nilipofika airport, kwanza mara nyingi napenda kusafiri na suti vyangu. Kwa hiyo nilipokwenda kule nilikutana na viongozi wa nchi nao wafahamu, na nilikuwa nimepangwa huko, naitwa sijui economy class huko kwa walalahoi kidogo. Waziri mmoja akasema, kwa nini ukakae huku? Huku first class kuna viti. Douglas kaa huku. Njoo bwana, njoo. Kwa hiyo nikaenda kukaa first class kwa tiketi ya huku kwingine. Kwa hiyo tukakaa tukapiga story. Tumeshuka kwenye uwanja wa ndege pale Mwanza, mama mmoja ametokea kule na maua. Anakuja kwetu sasa. Unajua sasa nashuka na mawaziri kama wanne nafikiri na hivi tunashuka. Kwa hiyo amekuja na maua, mimi nikaendelea na shughuli zangu kwa sababu najua sio mimi ni nani katikati ya watu. Ile mama alipokuja akaja kwangu, nilichojua ni kwangu, akaniambia Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajua inawezekana ni mimi. Kwa hiyo nikapokelewa kwa maua. Briefcase yangu ikapokelewa, haikuwa nzuri sana lakini ikapokelewa. Nikapelekwa mahali pa VIP kwenda kusaini kitabu cha wageni. Nikafikiria hapa ni saini namna gani? Nikiandika mwinjilisti hao watu watanimaliza. Niandike nini? Kwa hiyo nikaandika cheo changu kingine. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Hope Ministries duniani. At least inasaidia kwenye kitabu cha wageni. Nimetoka nje ya uwanja nikakuta wamekuja na kwaya kunipokea. Kwa ile nimetoka tu nikakutana na kwaya sasa, four wananiibia mimi. Nikasikiliza wimbo nikamaliza, alafu nikaingia kwenye magari ya msafara. Gari yangu katikati ya msafara tulikuwa na magari mengi kidogo. Tumetoka kwenye msafara, sehemu ya kwanza tunayokwenda ni kwa mkuu wa mkoa, kujua kwamba yule mhubiri aliyekaribishwa ni Douglas Mmari. Kwa hiyo nikafika, nikasaini kitabu cha wageni, mkuu wa mkoa atakuja kufungua mkutano. Nikatoka nikaenda kwenye ofisi ya askofu, nikatoka nikaenda hotelini. Kwenye hoteli nikaambiwa kwamba simu yako itakuwa ni bure, piga mahali popote duniani italipwa. Aliyekuwa mkurugenzi wa kanda wakati ule wa mambo ya simu, simu inapigwa kila baada ya masaa mawili. Naenda kupokea simu, oh, sorry, posta, tunacheki kama simu yako inafanya kazi. Narudisha. Baada ya masaa mawili, tunacheki kama line yako inafanya kazi. Narudisha. Yaani kutoka kulala chini na kutumbukiza sabuni 4. Sasa kila mahali ninapokwenda nakwenda kwa misafara, simu ni ya bure, sikumbuki kama nilimpigia mtu yoyote, nilichanganyikiwa. Alafu mkutano niliohubiri Mwanza Ulichukuliwa moja kwa moja na ukarushwa katika mitandao na nchi. Nachotaka kusema, unanielewa kitu tunachosema? Ninaweza kulala chini na naweza nikalala kwenye hoteli za kimataifa. Na kuna mtu mmoja alisema Douglas ni mtumishi wa kimataifa. Na siku hiyo ndo nilijua nini maana ya kuwa mtumishi wa kimataifa. Mimi ni mwinjilisti wa kimataifa kwa sababu ninaweza nikalala chini. Naweza nikaenda kuomba net huko kwa watu. Naweza nikaoga kwenye mahali kuna nguzo nikatumbukiza sabuni huko na sikasiriki. Na siachi mkutano nikasema sintarudi tena hapa. Lakini vile vile ukinilaza kwenye hoteli kubwa kubwa kama nyingine nilizolala, sikujua mahali pa kuzima taa, nikalala taa inawaka potelea mbali. Ni mwinjilisti wa kimataifa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, karama uliopewa mpendwa, itumie. Usibaki ukilalamika hapa nalala chini, mbona wengine wanalala juu. Unanielewa? Tumia. Kama ni kwenye matope tembea, kama ni kwenye shida tembea, kama huna nguo nyingi gawa hizo chache ulizonazo, wala usingoje wengine wanafanya nini kukusaidia. Kwa hiyo tumepewa hizi karama ili tuweze kuzitumia kwa watu wengine. Sisi ni mawakili tu. Na hapa Petro anasema kuna karama za kuzungumza. Mstari wa 11 anasema mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Wale wahubiri kama mimi tuseme kama mausia ya Mungu. Usije hapo ukasema Bwana asema wakati hajakwambia chochote. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia wakati ni akili yako tu inasema. Sema kama mausia ya Mungu. Usidanganye watu, usio tapeli. Hapana, uwe wazi unapoongea. Lakini anasema kuna karama za pili. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, na mtu akihudumu ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu. Kwa hiyo hatuna haja ya kubeba credit, hatuna haja ya kubeba sifa, hatuna haja ya kupiga picha nilizowaambia jana. Piga picha ili utoe kwenye magazeti na mitandao. Huna haja ya kufanya hicho kitu. Utukufu wote umrudie Mungu na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Wapendwa, lengo la kusoma hizi karama ni ili uone kwamba Mungu anawezekana amekupa tu karama ambayo ulikuwa unafikiri sio kubwa, kama karama ya kukirimu tu. Kukirimu, kuwapa watu wengine ukarimu wa kuja nyumbani kwako, kulala nyumbani kwako, kula chakula nyumbani kwako, kupumzika nyumbani kwako. Ndio karama Mungu aliyokupa. Labda amekupa hiyo karama ufanye nayo kazi kanisani na umeshachoka. Wewe tu ndio unachaguliwa kukaa high table, kugawia maaskofu chakula na nini, umeshakasirika. Unataka mtu mwingine akafanye hiyo kitu. Hapana, ile ni karama. Sisi ambao tumekaa makanisani tunaelewa. Kuna mahali unapika chakula cha watu 20, halafu watu wanakwenda pale kula watu 20 na chakula kinarudi cha watu labda karibu 15. Halafu mtu anasema, yani nimewapa chakula, wamekula mpaka wamesaza. Kumbe uliyemweka pale hana karama ya kukirimu. Hana. Anamuuliza askofu, baba askofu, nikuwekee nyama au umeshiba? Hakuuliza kwa sababu hizi nyama ni nyingi, nikuwekee au umeshiba? Nikuwekee moja, nikuongeze nyingine. Askofu anasema, acha tu. Hapa kuna maziwa na chai na vitu vingine. Kama kuna mtu ambaye sio mgonjwa ni maminia ya maziwa. Sasa kama tuna ugonjwa una shida gani na sisi? Kwa hiyo baada ya muda kila mtu anapokua kidogo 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 kidogo, chakula cha watu 15 kinabaki, watu wanajichana ofisini, wanasema eti walishila, walikula wakashiba. Lakini anakuja mtu mwenye karama ya kukirimu, anawapa wale watu 20 chakula cha watu 20, hawashibi. Jamani, ongeza tu, ongeza tena kidogo, haka kanyama tu, haka kamoja tu kashaweka. Hii chai ni robo tu, wanakunywa mpaka na ukoko. Kwa nini? Kuna mtu aliyekuwa na karama ya kukirimu. Unanielewa? Kwa hiyo inawezekana ndio karama yako ya kukirimu tu. Mwingine karama ya kurehemu tu kama nilivyosema. Na hii Mungu atusaidie wote. Nimesema tuna nguo nyingi nyumbani, tuna viatu, tuna chakula, tuna nini. Inawezekana huna karama ya kurehemu, lakini unaweza kuleta hivyo vitu ukampa mtu mwenye karama ya kurehemu. Vileteni kanisani. Mwinjilisti, mchungaji, vitu viletwe wapi? Kanisani. Siku moja nikiwa ofisini, mtu mmoja amekuja akasema, sijui kama ofisi yako ina nafasi. Nikamwambia nini? Akasema kuna vitu nimeleta hapa ugawie watu. Naonaga wewe unagawia watu. Unajua yani ofisi imekuja, ameleta mafuta, sukari, sijui nini, vitu vingi. Mpaka ofisi imekuwa kama nusu hivi. Nija, mpelekee huyo mtu anayegawa. Si wewe hujui mahali pa kugawa? Mpelekee yule mtu ambaye anagawa. Mpelekee yule mtu anaenda kwenye vituo vya watoto yatima. Kuna watoto yatima ambao wana raha kuliko watoto wa nyumbani. Nafahamu hicho kitu? Yaani kila kitu anapelekea wao tu. TV wao, Ngorongoro wao, sijui wapi. Na wakati ametoka kwenye familia ambayo haina godoro, haina chochote. Wasaidie wale walioko nyumbani. Kama wale wa yatima wameshapata mtu kuwasaidia. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kama karama yako ni hiyo, fanya katika jina la Yesu.
Kama karama yako ni kuwatia watu moyo, watie watu moyo. Watie moyo kuja kanisani, watie moyo kuja kanisa, kufungua Biblia. Kuna mwingine hajui hata kufungua Biblia. Msaidie, Mathayo yuko wapi, Luka yuko wapi, msaidie. Kuna wengine ambao lazima tuwatembelee nyumbani kuwasaidia mambo ya kufanya. Fanya, watie watu moyo katika jina la Yesu, na mambo mengine mengi. Sasa nataka nimalizie kwa kusoma mstari mmoja tu. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Hii nilikuwa natamani tuanze nayo, lakini nimefikiri ni vizuri nikalisema hapa mwishoni. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Nimepita haraka kwenye hizi karama na kuzitaja moja moja, chache nimezifafanua kidogo, lakini kwa nini ninasoma mstari huu mwishoni? Wanafunzi wa Yesu Kristo kabla hawajatumwa waliambiwa wabaki kwanza Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu kutoka juu. Halafu tunaposoma Matendo ya Mitume tunasikia habari ya hawa wanafunzi walioambiwa, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Sasa nataka usikilize mafafanuzi ya mstari huu. Anaposema mtapokea nguvu, anaongea habari ya kitu ambacho hawa wanafunzi hawana. Hiyo nguvu hawana. Kwa hiyo anaongea habari ya nguvu ya kimungu, uwezo wa kimungu utakaokuwa juu yao. Na uwezo wa kimungu, neno lililotumika hapa, mtapokea nguvu. Neno nguvu ni dunamis, ndio neno dynamo limetoka, kama baruti ya mlipuko. Ndio maana hili neno ya kwamba mtapokea nguvu ya kimungu ya ajabu ambayo itakuwa ndani yenu kama mlipuko, kama bomu. Hamtaweza kujizuia, hamtaweza kuizuia, italipuka ndani yenu. Wale wanafunzi walikuwa wamejificha, mnakumbuka, wamekaa ndani kwa siku kadha wa kadha. Halafu waliposhukiwa na hizi nguvu, Biblia inasema wakafungua milango. Wale waliokuwa wamejificha kwa woga wakatoka nje, wakaanza kunena kwa lugha, wakahubiri habari za Yesu. Petro aliyemkana Yesu mara tatu akaanza kuhubiri na kuwaeleza hawa watu juu ya neno la Mungu tangu wakati wa Agano la Kale. Anaeleza habari ya kitabu cha Yoeli, anaeleza na kufafanua neno la Mungu. Woga umeisha, mashaka yameisha, kujificha kumekwisha, kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani yao imelipuka kama bomu, wameshindwa kujizuia, wamejikuta wako nje. Wanasema, niliwaambia katika moja ya semina hapa tulipokatazwa zamani za uamsho kwamba tusiseme, tusiseme. Baba mmoja akasimama kule nyuma akaimba wimbo, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Shida sio mimi, shida ni moyo umejaa, nikitaka kunyamaza nashindwa. Yeremia alisema katika kitabu chake, Yeremia 20 mstari wa 9, anasema, na niliposema nataka kunyamaza, naona kama ninapigwa, ninapelekwa huku, ninateswa, nimeamua sintasema tena. Anasema, na nilipoamua kwamba sintasema tena, ndani yangu nikasikia nateseka, kuna waka kama moto, nimeshindwa kuvumilia, nikaona wacha niseme tena. Wapendwa, nataka hicho kitu kiwe ndani yako leo, ya kwamba Mungu Roho Mtakatifu amimine hiyo nguvu yake ndani yako, ili ushindwe kuacha kufanya kile Roho Mtakatifu alichokutuma kufanya. Kama amekutuma kuhubiri, ushindwe kuacha kuhubiri. Kama amekutuma kwenda kusaidia wenye shida, ushindwe kuacha kusaidia wenye shida. Kama amekutuma kuonya watu, ushindwe kuacha kuonya. Mungu akutie hiyo nguvu na ushindwe kuacha, ushindwe kuvumilia, kuacha kufanya kile kitu Mungu alichokuambia ufanye. Nilipokuwa naandaa ujumbe huu, Nilisikia niwaombee maombi magumu kidogo, na nitayaomba hayo. Kama unayataka au huyataki, Roho Mtakatifu ameniambia niombe, nitaomba hayo hayo. Kitu kinachomfanya mwanamke ajifungue sio kwa sababu amefikia miezi 9 ya ujauzito, sio hicho. Sijawahi kuwa mwanamke tangu nimezaliwa na sitakuwa mwanamke mpaka nitakapokufa, lakini naelewa hiyo siri ya kwamba kinachomfanya mwanamke ajifungue sio kwa sababu eti amefika miezi 9 ndio anaenda kule kliniki ajifungue. Hapana. Kuna wanawake nimewakuta wana mimba miezi 12 hajifungui na haendi kujifungua na anajisikia raha tu, anazunguka na tumbo lake huko miezi 12. Kuna wanaojifungua akiwa na mimba miezi 8. Kuna wanaojifungua akiwa na mimba miezi 12. Si mnajua? Kinachomfanya mwanamke ajifungue ni utungu unaompata. Yaani anapata utungu. Mimi nilishawatembelea wanawake wangu wamejifungua watoto 5. Yaani ukienda kule ambako anaandaliwa kwenda kujifungua, mara nyingine hataki hata kukuona. Yaani unakwenda kama mume, hakuna cha darling wala honey wala baby saa hiyo. Wakati huo anarusha miguu, amebadilika sura, anashika chuma za kitanda, yani anatamani sijui kitu gani. Huo uchungu akishaupata anaita mkunga aje, njoo, wanakuja kumbeba haraka haraka, twende haraka ukajifungue. Na akifika pale ana uchungu ukiongezeka, wale wakunga nao wanapiga kelele, mama sukuma sukuma sukuma, mama huko analia huko, kelele tupu huko ndani mpaka mtoto anapotoka, mama ndo anapumua. Si kama maumivu yanaishiaga hapo hapo, mtaniambia siku nyingine, sio leo. Alafu ndio mkunga anakuja anamwambia umejifungua mtoto wa kiume. Mama anaruhusiwa hata kukabusu katoto. Oh, namshukuru Bwana Yesu, amesahau. Na akishatoka huko kwenye hicho chumba, akifika nyumbani haelezi habari ya uchungu tena, anaongea habari ya mitori tu. Nataka yale mathemosi makubwa makubwa na nyama za kutosha. Ameshasahau mambo ya labor ward. Kinachomfanya ajifungue ni uchungu unapong'ang'ana. Kadiri unavyokuwa mgumu ndivyo anavyosukuma haraka, kwa maana anaona nitafia hapa. Sasa kwa wale wenye mimba miezi 9, anawahi kule hospitalini, alafu anapiga piga tu story. Vipi sasa? Hey, imefika miezi 9 wiki iliyopita. Sasa nimekuja tu, nimewahi tu. Nesi anasema, unajua ngoja nimuite daktari. Huwezi kutusumbua sumbua hapa, kula bure, kunywa bure, umeshafika miezi 9 na miezi, ingia kwenye hicho chumba hapo. Wanamchoma kitu kinachoitwa sindano ya utungu. Anatandikwa moja ngwe. Mama unajisikiaje sasa? Sindano inauma lakini sijasikia kitu. Anaongezwa nyingine ntwi mpaka aseme naona mambo yameanza kuchachamaa sasa. Anambia sindano zinakutosha. Kama una utungu ili ujifungue unachomwa sindano. Na mimi Mungu Roho Mtakatifu alichoniambia, hao watu leo wape zawadi ya kuwaombea utungu. Utungu, waondoke na hiyo karama ya kwamba sasa Mungu akupe utungu ili utumie hiyo karama yako. Yaani Mungu maana yake hii nguvu ya Mungu, dunamis ya Mungu iingie ndani yako, ikulazimishe, ikusumbue, ikusukume ndani yako, usikie kama moto unawaka, huwezi kunyamaza, useme mimi nimechoka kunyamaza, wacha nikatumie karama niliyopewa na Mungu, karama ambayo mimi ni wakili tu, karama ambayo nimepewa kwa neema, nisiendelee kuifukia, nisiendelee kuificha, bali niitumie katika jina la Yesu. Tusimame tuombe. Na kama hutaona shida siku hii ya leo, sogea hapa mbele. Wote katika semina hii, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Mungu atupe hiyo dunamis, atupe huo utungu, atupe hiyo nguvu, tuondoke hapa tukiwa watendaji wa neno kweli kweli. Nataka nifanane na Yesu moyo wangu, kanifanane na Yesu moyo wangu, nataka nifanane na Yesu moyo wangu, Yangu nataka nifanane na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane na Yesu, moyo wangu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako e Bwana. Tumesikia neno lako, tumesikia ujumbe utokao katika moyo wako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume umesema mwenyewe kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na hizi nguvu ulizozimimina, hizi nguvu ulizozishusha, neno lako linakaza, ni nguvu dunamis, ni nguvu zenye uwezo wa kimungu, nguvu zinazosukuma, nguvu zinazobidisha, nguvu zinazoinua, nguvu zinazochochea, nguvu zinazoleta moto kuwaka ndani yetu tunaponyamaza. Nguvu hizi Bwana sio za kwetu, zimetoka juu. Nami leo ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko katika ukumbi huu, katika kanisa hili. Naomba kwa ajili ya yoyote anayesikiliza ujumbe huu akiwa online, katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi, hebu shusha tena nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watu wako hawa. Roho Mtakatifu, shuka na nguvu zako juu yao. Roho Mtakatifu, shuka na uweza wako, shuka na uweza wako kwa jina la Yesu. Wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa kwa jina la Yesu. Gusa mioyo yao, gusa maisha yao, ondoa hofu zote, ondoa mashaka yote, ondoa kujihurumia, ondoa kutegea kazi zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu za kishetani kwamba mimi siwezi, kwamba mimi sifai, ninazing'oa ndani yao, ninazing'oa ndani yao kwa jina la Yesu. Wewe umewaita kama vyombo vyako Bwana. Uliwaita kina Petro ambao hawakusoma, uliwaita kina Yakobo ambao hawakusoma, uliita kina mama na kina baba kwenye kazi hii, lakini ulipowajaza nguvu, miujiza, ishara, maajabu, huduma zilifanyika katika eneo lile la Yerusalemu na Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Bwana, kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya watu walioko online, ninatuma Bwana nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani ya watu wote, kama utungu unaoingia kwa mama anayejifungua, ili huduma inuke, huduma itendeke, huduma isilale katika jina la Yesu. Huduma itendeke kwenye familia, huduma itendeke kwenye jamii, huduma itendeke ndani ya kanisa, huduma itendeke huko barabarani, kwenye vyuo na shule, katika masoko, kwenye mabasi na mahali popote, huduma itendeke. Bwana, nitumie mimi na kila aliyoko hapa Bwana mtumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema maneno haya: Bwana Yesu Kristo, asante kwa ujumbe wa leo. Umegusa moyo wangu, nikajiona ya kwamba sijatumika inavyopasa. Mahali pengine nimetegea, mahali pengine nimezembea, mahali pengine nimetoa visingizio, mahali pengine nimengoja wengine wafanye. Lakini asante Bwana kwa kunijaza kwa upya na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa leo ninaweka agano jipya na wewe ya kwamba ninaondoka hapa nikiwa mtumishi mpya, nikiwa mtumishi mpya. Najua mimi ni wakili tu wa karama ulizoweka ndani yangu. Sasa nisaidie kwa nguvu yako nikatumike, nikatumike kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Haleluya. Sababu hii inatumia namsifu yeye, Siku zote. Sikiliza, sikilize ni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Siku ya kesho ni siku ya Jumamosi, weekend. Kwa hiyo ninaomba kama ikiwezekana, karibisha jirani yako, karibisha rafiki yako, karibisha wengine. Kesho nitaomba wahudumu unisaidie nisimame saa 11 kamili ili tupate muda wa kuombea wagonjwa na mahitaji mengine. Kwa hiyo kesho kama kuna wagonjwa waleteni, kama kuna watu wenye shida ya mahitaji mengine waleteni, ili tuwe na muda mfupi wa neno, tuwe na muda mrefu wa maombezi. Mungu awabariki, na nirudishe sasa mic kwa mchungaji.